Kuna kipindi nilidhani maisha hayako sawa upande wangu. Nililaumu watu, mazingira na bahati, mpaka nilipogundua kuwa tatizo halikuwa maisha, bali ufahamu wangu. Ufahamu ndio mpaka wa maamuzi na matendo yako ya kila siku. Ndani ya ufahamu wako ndipo ramani ya maisha yako ilipochorwa. Namna unavyofikiri, namna unavyofanya maamuzi, namna unavyotafsiri matukio ya kila siku, yote haya hutoka kwenye kiwango fulani cha ufahamu kilichojengwa ndani yako kwa muda. Hakuna hatua unayoichukua iliyoko juu ya kile unachokielewa. Kila tendo, kila uamuzi, kila uchaguzi kutoka kwenye ufahamu wako, na chochote kinachotoka ndani ya ufahamu wako hubeba faida au hasara. Na hii si kwako peke yako, bali hata kwa wale wanaokuzunguka. Ufahamu wako ndio unaotafsiri giza kuwa giza au nuru kuwa nuru. Ujue watu wawili wanaweza kukutana na tatizo lile lile, lakini wakalitafsiri tofauti. Na hii si kwa sababu tatizo ni tofauti, bali ufahamu wao ni tofauti. Na hapo ndipo siri ya maisha ilipo. Ndio maana kimo cha ufahamu wa mtu huamua moja kwa moja kiwango cha maisha yake. Huwezi kuishi juu ya kile usichokielewa. Huwezi kudai amani wakati hujaelewa chanzo cha migogoro ndani ya nafsi yako. Huwezi kudai mafanikio wakati bado una ufahamu mdogo juu ya nidhamu, maarifa pamoja na uwajibikaji. Maisha hukurudishia kile ufahamu wako unaruhusu. Ukiwa na ufahamu mdogo juu ya thamani yako, utaingia kwenye mahusiano ya mateso ukidhani ni upendo. Utabaki mahali unapodharauliwa ukidhani ni unyenyekevu. Lakini siku ufahamu wako unapopanuka, utaanza kuona kile ulichokivumilia hakikuwa cha kawaida, bali ni matokeo ya kutojitambua. Ukiwa na ufahamu mdogo juu ya fedha, utalalamika juu ya uchumi, serikali na hata mazingira. Utalaumu kila kitu isipokuwa ufahamu wako. Na ufahamu wako unapoongezeka, lazima uache kulalamika na utaanza kujiuliza maswali. Nijifunze nini? Niboreshe ujuzi upi? Niongeze thamani gani? Na hapo ndipo safari ya kubadili kipato inapoanzia. Ukiwa na ufahamu wa maumivu yako, huwezi kuendelea kujiumiza kwa mawazo mabaya kila siku. Utaacha kujilaumu kupita kiasi na utaanza kujitibu. Unaelewa kuwa maumivu hayajatokea kukuangamiza bali kukuamsha. Na pale unapofahamu thamani yako, mambo hubadilika. Unajifunza kuweka mipaka, unajifunza kusema hapana, unajifunza kujitenga na watu, mazingira na hata tabia zile zinazokuangamiza. Na hii si kwa sababu una chuki, bali kwa sababu una ufahamu. Maamuzi sahihi hayatokani na bahati wala miujiza, bali yanatokana na ufahamu wako. Ukibadili ufahamu wako na maamuzi yako yatabadilika. Ukibadili maamuzi yako na maisha yako yatabadilika, kwa sababu kila kiwango kipya cha maisha kinahitaji kiwango kipya cha ufahamu. Asante kwa kuambatana nami mpaka hapa mwisho wa simulizi hii. Endelea kuwa nami hadi kwa wakati mwingine.